Hii ni Mtoro TV.
Naam, karibu Mtoro TV, karibu katika ulimwengu wa faida. Tupo hapa Masjidi Kichangani pa Magomeni ambapo Sheikh Walid, Shehe wa mkoa wa Dar es Salaam, kuwa anaendelea na darasa zake za kila siku. Kumbuka kuwa tangu chungu cha kwanza, tunaita chungu, sijui kama nitakuwa sahihi Shehe, chungu cha kwanza tulikuwa katika darasa hapa mpaka leo tunaukata mwezi, bi maana ya chungu cha 15.
Sahihi, sahihi. Okay.
Asalamu alaykum Shehe.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shehe, kwanza kabla ya yote nimefurahi kuzungumza na wewe, lakini pia nina maswali mawili matatu natamani kukuuliza. Kwa mfano, hili la kwanza ni kuhusiana na hizi darasa za mkoa wako wa Dar es Salaam.
Karibu.
Tumeona hapa Kichangani kila siku darasa ziko hapa. Una asilimia ngapi za baadhi ya misikiti ya mkoa wa Dar es Salaam ambazo zinaendeleza darasa kama hizi ambazo wewe unaziendeleza hapa?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mimi kama mimi nakuwa na darasa mbili. Nakuwa nipo katika Masjidi Nura au katika Markazu Tadhamun, ambayo hiyo ni darasa ya kila siku, haina Ijumaa wala Jumamosi wala Jumapili, kila siku asubuhi. Lakini pia nakuwa na darsa za mihadhara ambayo kwa mwaka huu tumefanya mihadhara mitano kwa kupata muhadhara mmoja kwa kila wilaya. Kwa hiyo tushafanya kwa miwili mpaka sasa hivi tumebakisha mitatu. Tumefanya wilaya ya Temeke na jana tumefanya wilaya ya Kinondoni Masjid Hidaya, na tutaendelea kama kawaida, na tumewatangazia ndugu zetu wote, mashehe wa kata wote, mashehe wa wilaya, hicho kitu wanakijua. Lakini pia nakuwa tuna darsa msikiti wa Kipata ambayo inasimamiwa na Sheikh Abdallah Bawazir. Ile namna yake anavyofanya, anakupa siku maalum. Kwa bakti mimi ananipa mara mbili. Nishakwenda mwezi 7 na inshallah nitakwenda tena mwezi 26 biidhnillah taala. Lakini na darsa ya hapa Kichangani, hii ni kila siku, na alhamdulillah ni darsa ya siku nyingi sana. Tangu mwaka 1990 imeanza.
Mashaallah.
Kila inapoingia Ramadhani sisi tunasomesha darsa hii ya tafsiri na hatuachi, tunasomesha kwa muda wa siku 27. Yani hii itakwenda mpaka mwezi 27 tutaifunga. Na baada ya hapo tunajitayarisha na Idi kwa zile siku 2 au 3 zilizobaki.
Kwa mkoa wako huu wa Dar es Salaam, una taarifa yoyote kwamba baadhi ya misikiti mingine darasa zinaendelea?
Mingi sana.
Mingi sana.
Mingi sana, lakini hata mzee wetu Daktari Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana ana darsa pale msikiti Mfalme wa Sita, Mamur kuna darsa, Mtoro kuna darsa, Masjid Mnyamani kwa Sheikh Athman Khamis kuna darsa, Kionga, yani misikiti mingi tukisema nadhani kipindi chenyewe kitaishia kwa kutaja hivyo.
Ndio.
Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mwezi wa Qur'ani na Qur'ani kwa kiasi chake inatumikiwa sana. Labda tu nitoe wito kwa misikiti ile ambayo kwamba bado haijafanya durusi za mwezi wa Ramadhani wafanye, kwa sababu ndio mwezi wa Qur'ani. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa inajulikana inapoingia kila Ramadhani yeye mwenyewe anadurishana Qur'ani pamoja na Jibril alayhi salam, na hata katika ule mwaka ambao kwamba alikuja kufa ndani yake alifanya darasa ya Qur'ani kwa mara mbili, yani alisoma misafu miwili kwa namna alivyojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wito wangu maimamu, kuanzia mashehe wa kata, mashehe wa wilaya, wa vitongoji, mwezi wa Ramadhani unakatika na leo tumezigawa siku. Allah Allah, tufanyeni darasa za Qur'ani.
Wafanye darasa za Qur'an. Lakini shehe, kabla hujaondoka, kuna ugonjwa mpya umeingia sasa hivi. Sio Dar es Salaam peke yake, nadhani Tanzania, mitandao yote tumeona ugonjwa mpya umeingia, na sisi salamu yetu kama Waislamu ni kushikana mikono, kwa maana asalamu alaikum ya mikono. Na ugonjwa huu manake tumeambiwa kushikana mikono ndo hatari zaidi inaingia huko. Wewe kama shehe wa mkoa wa Dar es Salaam, nini neno lako hasa kwa Waislamu au kwa wasio Waislamu wengine kwa ugonjwa huu ambao umeingia katika mkoa wako pia upo?
Alhamdulillah, nashukuru tamko la baraza lishatoka, hata mufti ashai kuzungumzia hilo, ambao sisi sasa baada ya mufti kusema sisi wengine tunakuwa ni utekelezaji tu, labda kukazia yale kwa mashehe wenzangu wa mikoa, lakini mashehe wetu wa wilaya, mashehe zetu wa kata na maimamu. Ni kweli, ni kweli, ni kweli usiopingika kwamba salamu zetu sisi ni kupeana. Mtume alisema taswafahu yadhhabul ghilu ankum, lakini sasa ishaambiwa kwamba ndani ya jambo hilo ndio kuna vihatarishi na visababishi vya ugonjwa huu. Tunaingia katika mlango wa dharura. Faman turra ghaira baghin wala fala adi wala ithma alayhi. Mtu ambaye kwamba ameingia katika mlango wa dharura anaweza kukiacha kitu, na ndio Uislamu unavyosema kama hayo, inda dharura tartafiul ahkam, wakati wa dharurati basi hukumu zinaondoka tena. Kwa hiyo tunaweza tukasalimiana sasa Kama Itugulu tu ile inatosha, au
Au kama kwa Ibra kule tano inaruhusiwa tano.
tano umegusa mkono huo.
Tano umegusa mkono.
Umegusa mkono tano, lakini ni mikono kupungiana, na itakuwa vizuri kwa mkono wa kulia au ile, maanake nimekuweka moyoni.
Basi ni ndio. Ndio, nimekuweka moyoni.
Nimekuweka moyoni, inshallah khair.
Ndio. Kwa hiyo itakuwa vizuri kama Itugulu.
Na kikubwa tunaambiwa sisi, tunaambiwa taswafahu, yani taswafahu bilqulubi qabla al-aidi, pianeni nyoyo kabla ya mikono. Yani musafahatul qulubi ni bora kuliko musafahatul aidi. Mikono ya nyoyo kwa nyoyo ndio tunachokitaka, ni bora zaidi kuliko mikono kwa mikono, hasa katika dharura kama hivi.
Ni bora.
Lakini Mungu anatuambia ya ayyuhallazina amanu khudhu hidhrakum, enyi ambao umeamini chukueni tahadhari yenu. Kwa hiyo sisi ni watu wa tahadhari kama Waislamu, lakini sisi tuna mlango wa dharura kama Waislamu. Kwa hiyo ni bora tufuatilie na tuishi kama tunavyoelekezwa na wataalamu wetu wa afya, wa tiba, kwamba kipindi hiki kinasemekana sio kizuri.
Basi ni
Basi Mwenyezi Mungu atuepushe hilo, kwanza kwa kufanya kutawakal, kwa kuepuka yale tunaambiwa na madaktari, lakini la pili kumuomba Mwenyezi Mungu. Tumuombe Mungu atuondoshee mabalaa, atuondoshee maradhi, atuondoshee matatizo, na yeye kwa mwezi wa Ramadhani yastajibu dua, anakubali dua zote, na inshallah atatukubalia.
sawa. Neno lako la mwisho kabisa, tumeukata mwezi leo hii ni chungu cha 15. Nini neno lako kwa Waislamu?
Ramadhani inaondoka. Niseme kama alivyosema mmoja katika wanachuoni waliopita, almadhi fata. Siku ni tatu anakwambia, siku jana, leo na kesho. Manake siku 15 ndio zishapita hizo. Mwenyezi Mungu tunamuomba atukubalie siku 15 zetu ndugu zangu. Lakini kila mmoja, bali insanu ala nafsihi basira, mwanadamu anajua je, amezipata au amezikosa. Mimi siwezi kujua, lakini zangu mimi najua nimezipata au nimezikosa. Kesho hatujui kama tutakuwepo na kesho kutwa tutafika mpaka mwisho. Nichukue nafasi hii kwamba unapoipata Ramadhani hiyo siku moja, ifanyie kazi ya Kiramadhani ili irekebishe jana yako na ipokee vyema kesho yako.
Basi nikushukuru sana.
Asante.
Tusalimiane hivi. Nakupa nyoyo.
Tasafahu bil qulubi qabla al aidi, yani ni nyoyo kabla ya mikono.
Ndio. Ndio. Basi shukrani sana. Kabla mikono. Shukrani sana. Naam, ni Shehe wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Walid Omar bin Kawambwa, ambaye tumezungumza naye hapa hapa maeneo haya haya ya msikiti wa Kichangani, ambapo ametoka kwenye darasa zake na faida tumezipata wote, mimi na wewe ambaye unaendelea kutazama Mtoro TV. Mimi naitwa Khairi Mpinga Shari, na endelea kutazama, endelea kucomment, endelea kusubscribe channel yako pendwa kabisa ya Mtoro TV. Asante.
Hii ni Mtoro TV.